Una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
Na wanapojaribu wachimbaji wadogo wadogo kuchimba, wakiona vidhahabu zao ni kufukuzwa tu. Ati hapa ni mwekezaji. Huyu naye ni mwekezaji. Huyu mwekezaji, huyu mwekezaji. Mwekezaji gani ambaye hana rekodi kwa mahali alikofanizia uwekezaji? Tumechelewa. Nimeshukuru sana viongozi wakuu wa mikoa mko hapa. Kasimamieni haya katika maeneo yenu. Ndege zimekuwa zikibeba tu. Hata kupima tu uzito basi ujue, urekodi mahali kwamba leo umechukua uzito huu, nao hatufanyi. Kwa sababu ziko dhahabu zinazopitia huku kama makinikia yanayoitwa yana 0.02%. Lakini zipo ambazo zinafyatuliwa kule pure ni dhahabu tu naliona. Na hawaruhusu hata watu wengine kwenda kuangalia. Hata mkuu wa mkoa tu, namshukuru mkuu wa mkoa wa Shinyanga angalau alikuruhusu ukaingia kule. Wanachimba, wanabeba, wanaondoka, hatujui. Hata kama sisi hatuwezi wa viongozi, basi wachungaji na mashehe muende mnakwenda kuhubiri huko hata kuzibariki. Kwamba nimeingia humu mimi kuziombea tu hizi dhahabu na napiga dua ya dhahabu hizi angalau ziende salama huko zinakoenda. Hili nalo hatufanyi. Na ndio maana nasema kwa kweli Watanzania tubadilike. Mimi siko rais wa permanent. Ninatimiza wajibu wangu tu. Na kweli kazi hii ni ngumu. Ni kazi ngumu sana. Inahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu tu. Ni ngumu. Ni ngumu. Lakini kama Mungu amenipa hii kazi kuifanya, I have to do it. Na ndio maana ninawaomba ndugu zangu, twendeni pamoja. Tumechezewa mno. Tumechezewa mno. Enough is supposed to be enough. Tunahitaji wawekezaji, lakini on the win-win situation. Huwezi ukawa mwekezaji kwa ajili ya exploitations. Tunahitaji wawekezaji, let them come from north, south, east, central, anywhere. Lakini we are supposed to share the profit. Na katika sheria hizi, Mheshimiwa Spika, nashukuru uko hapa. Msipitie hata sheria za gesi, zote zipitiwe. Sheria za madini. Tumegundua kwenye jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu graphite, ambayo ni hydrocarbon nyingine ambayo ni very expensive. Sheria hizi zote lazima zipitiwe. Ni nafuu tuchelewe, lakini tuwe na sheria nzuri. Kwenye bomba la mafuta la Uganda, mafuta ni yao, amekuja mwekezaji, lakini wameshare, wamecalculate ile cost yao, iliyobaki ni faida ya Uganda pamoja na mwekezaji, wanashare. Hawa watapata 4%. Nafikiri wanashare the interest ya zaidi ya 70%. Sisi dhahabu ni yako, almasi ni yako, graphite ni yako, mafuta ni yako, unamwambia chukua, utakapofikiria huko na mimi utanipa. Halafu anakuja pale anamwambia you are so poor, this country is so poor. Benki Kuu wangekuwa wanachukua rekodi ya dhahabu hizi zinazosafirishwa. Dhahabu ni reserve kama pesa.
Tusingekuwa tunahesabika nchi hii ni maskini. Na kwenye export yetu ingepanda juu. Pale BOT kuna PhD 17. PhD 17. These are the results. Wanasheria wako wengi wamefundishwa na Profesa Kabudi. Sifahamu alikuwa anawafundisha nini. Wakiingia kwenye mikataba kama hii, ile sheria yote inapotea. Wanasaini chochote wanachoambiwa. Na saa nyingine draft ya contract zinatoka zimeandaliwa kule, wao wanakuja kuinishwa. This is the country. Tumerogwa na nani? Basi kama tumerogwa, basi mtuombee ninyi wachungaji, mapadri, mashehe. Kama ni mapepo basi yakaondoke. Na ndio maana mtu ukijaribu kuzungumza kutetea maslahi ya nchi, unaonekana you are so different. Mtu amechaguliwa na watu, unakuta kwenye jimbo lake umasikini ni mkubwa, lakini anatetea haya ya upumbavu. Lakini unamkuta huyo huyo mtu siku za nyuma alikuwa ameshaji identify mwenyewe kama mtetezi wa mazingira na nini, amekuja tu amepinda ghafla hapa, unaweza ukajijua kuna mdudu gani ulimuingia mpaka akili hii ikabadilika haraka hivi. Kwa sababu maslahi ya nchi, it is not politics, ni watu tunaowaongoza. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wenzangu, ndugu wananchi mlioko hapa na viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla, ripoti nimeipokea yote yote, nimeikubali, na viongozi walioko ndani ya serikali na vyombo vingine vya dola vya ulinzi na usalama, ripoti mmeisikia, kila mmoja katika eneo lake akalishughulikie. Kama linahusu Wizara ya Fedha, nenda ukalishughulikie. Kama linahusu Wizara ya Sheria, nenda ukalishughulikie. Kama linahusu PCCB, nenda ukalishughulikie. Kama watu wametajwa hapa, unless labda yule aliyetangulia mbele ya haki, rafiki yangu Kigoda, lakini wengine wote wapo. Mwahoji kwamba ni kitu gani kilikufanya wewe kushuka mpaka 15% mpaka 0%. Na saa nyingine wengine walisafiri mpaka kwenda hata Ulaya kule kwenda kusaini haraka haraka. Je, hizo hela zilizokufanya hivi ndio umezipeleka kwenye uwekezaji? Kwa sababu wengine ni matajiri tu ndio wanajifanya wawekezaji, kumbe ni hela zetu. Ili tuzijue angalau hata tuzichukue hizo ziweze kusaidia watu maskini, zikanunue hata madawa. Ni lazima tuchukue maamuzi magumu, no matter yanamhusu nani, awe rafiki yako, awe ndugu yako, awe nani, we have to do it. Ni kama walivyofanya hawa. Nina uhakika Kyuki alipokuwa akizungumza hatua zichukuliwe kwa wanasheria waliokuwepo wakati mikataba hii inafanyika, ndio walikuwa mabosi wake Kyuki, Mlata, lakini mmeweka hapa kwa kutanguliza masilahi mbele. Ndio Watanzania wa aina yenu ndio tunaowahitaji. Ndugu zangu, naweza nikazungumza sana, lakini makontena wanasema yako 20 tu tani, kumbe yalikuwepo makontena mpaka tani 25. Yote yameorodheshwa huko. Mtu faida umeipata hapa, halafu unairudisha, unasema hii ndio tumewakopesha. Mavifaa yao wanayapandisha bei, wanayainflate.
Hata kwenye TRA walichokuwa wakidai hawalipi. Wakipelekwa mahakamani tukishinda wanaapili. Tukishinda tena wanapili, wanapeleka kwenye arbitration. Wale wenzetu nao wale wanaohusika na arbitration wanachelewesha. Ninashukuru kaimu jaji mkuu huko hapa. Hii issue tunatakiwa tushikamane kweli kweli. Tukilegea tu we are out of track. Mwekezaji yoyote anataka kwenda kwenye environment ambayo ni conducive kwake. Environment ikiwa violent, hakuna mtu atakayekuja kuwekeza. Sasa ili kusudi environment iwe nzuri ya raha kwao, they should comply with these directions. No matter wametoka wapi. Mungu ametupa hizi dhahabu, ndio maana tumepewa hapa almasi nini. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisubiri kwanza kwamba mpaka tutakapofika wakati ule ndio tufanye. Nina uhakika aliko kule machozi lazima yatakuwa yanamtoka. Labda basi baba. Mimi nawashukuru, nasema nawashukuru tena. Waimbaji wameimba mwimbo mzuri wa Tanzania yetu. Ni lazima tutangulize Tanzania kwanza badala ya kutanguliza maslahi yetu binafsi. Ninawashukuru sana wale wazee walioamka na kutusapoti katika vita hii ya kiuchumi ambayo inahitaji sacrifice ya kutosha. Wametupa nguvu, wametupa moyo. Na kushukuru Mufti na mashehe wote, maaskofu, mapadri na wachungaji wote. Msichoke kutuombea, msichoke kuliombea taifa hili. Limechezewa vya kutosha, ni lazima ifike mahali tuseme hapana. Na kwa wasanii wetu, endeleeni kuimba hizi nyimbo kama za Tanzania, kwa sababu zinaleta umoja zaidi na zinatoa mafundisho makubwa kwa Watanzania wengine. Kwa Watanzania wengine mahali popote walipo, tutangulize masilahi ya Tanzania. Ni Tanzania yetu kwa ajili ya kuleta ustawi wetu. Mheshimiwa Spika, nitakuletea hii mizigo ili muweze kuipitia kule kwa masilahi mapana ya taifa letu. Kwa wale watakao kuwa wanaropoka ropoka, unaenda vizuri. Tumia hiyo hiyo tekniki ya kuwafanya wasiropokee bungeni, waropokee nje, na kule tutadili nao vizuri, kwa sababu wanapokuwa mle ndani wana immunity, anaweza akatukana chochote. Sasa immunity yao wanayoitumia vibaya bungeni, kainyoshe wewe, ili wawe wanatoka mle bungeni. Ukishamfukuza hata mwezi mzima, atakuja aropokee huku. Na mimi nakueleza waache waropokee huku. I will deal with them. Wala siwatishi, kwa sababu hatuwezi tukawa kwenye vita, tunaenda kwenye vita, wewe unaanza kugeuka kupiga wale ambao wanaenda kwenye front. Ni nafuu nyamaze ukalale, badala ya kuwavunja moyo ambao wamejitoa muhanga kwa ajili ya kulipigania taifa lao. Watanzania wengi, majority ya Watanzania na wabunge wengi tu wanafanya kazi nzuri sana, including you sir. Excellent. Na hicho ndicho tunachotaka. Mimi muda wangu utapita tena, ningetamani kweli hata ingekuwa mwaka huu tu niondoke, niwaachie wengine na mimi niwe ninachungulia, ninaangalia. Saa nyingine hulali usiku kucha, unahangaika, madokumenti yako mengi, una hili, una hili, linakuja hili, linakuja hili, you have to do it.
Saa nyingine unajiuliza, kwa nini Mungu ulinipa hii kazi? Why me? Ni kazi ngumu. Kazi ngumu. Inahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu nawashukuru, asanteni, nawashukuru sana. Profesa, nakushukuru sana. You have nothing to lose. Una miaka mingapi sasa hivi? Unakaribia 70. Na you look young than me.
Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.